Mtazamaji wetu wa Hope Channel Kenya, na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Storyline. Leo tunakujia moja kwa moja kutoka pahali panaitwa Kavo. Huku ni mbali sana na Kitui, ni mbali sana na Kwavonza, sababu tumeanzia Kwavonza asubuhi, tumekuja kama kilomita 60 ndani. Na hapa tunataka leo tukuletee habari njema kwamba Mungu yuaokoa. Tumetembelea mmoja wale wanaosikiza redio yetu ya Wĩkwatyo hapa Kitui, na jina lake ni Simon Mailu. Tumekuja kupokea shamba ambayo ametoa kama sadaka yake kwa kanisa. Haya basi, utajiunga nami, endelea kutazama kipindi mpaka tumalize.
Karibu, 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 karibu.
Asante sana, nimeshukuru.
Karibu. Si mzuri.
Habari za leo?
Ya.
Hapa ndio nyumbani Mzee Simon Mailu.
Hapa ndio nyumbani. Yes.
Aha. Ulizaliwa hapa?
Nilisaliwa hapa ng'ambo Yatta Plateau, ndio nilisaliwa.
Aha.
Huku hii pijaka ilikuwa ya babu yetu, lakini tukarudi tukakuja tukazinunua.
Okay. Yaani ilikuwa shamba ya babu yenu tena mkaja kuinunua.
Ya.
Mhm. Ulizaliwa kwa familia ya Wakristo?
Sikuzaliwa familia ya Wakristo, nilizaliwa familia ambao sio ya Wakristo.
Mm.
Hata saa hii sio Wakristo, ni mimi na familia yangu ndio Wakristo.
Mm. Mm.
Ya.
Sasa maisha ya kukua kwa familia ambayo sio ya Wakristo inakuwaje?
Inakuanga ngumu, na singependelea watoto wangu wakae hiyo maisha. Hiyo maisha ni mbaya kabisa. Nimeng'ang'ana nayo ikanilete mpaka nimefikia hapo kujua Kristo. Nakumbuka nikiwa mchanga, nikiwa size ya huyu msichana wangu, nilikuwa natembea kwa kanisa, na wakati huo kanisa ilikuwa mlango ilikuwa inawekwa ile nini ya mabati, tunaingilia hapo nini, tunaanza kucheza cheza. Yeah.
Lakini hukuwa unajua habari ya kuabudu.
Yao kusema kweli sikuwa nimejua, nilikuja kujua tuseme kuanzia 80s kukuja hivi. Yeah. Sababu wengi hata wale tulikuwa tunaenda kanisani, hakuna yule alikuwa na kudhu na maisha ya kuingia kanisani. Sababu kulikuwa na hii mambo ya traditional, mara mnaambiwa sijui muende pande hii, mara usipoenda baba yako anakuchapa ama babu yako anakuchapa.
Ilikuwa mambo gani hasa ambayo haya uliona sasa wakati umekuwa Mkristo unaona kama yalikuwa mambo ya kutatanisha kidogo?
Tangu nikuwe Mkristo naweza sema kwa upande wa kwangu sasa, wache wale wengine, upande wa kwangu mimi mwenyewe,
Mm.
wakati nilianza kujua Kristo, ninaona mambo inaenda ikichange. Juu wakati huyo tuseme nikiwa ninafikiria mambo ya tradition, sikuwa ninafikiria hata kama kuko na Mungu. Sikuwa ninafikiria mambo kama hayo. Nilikuwa nafikiria tu mambo ya kichaka tu, unaona. Lakini nashukuru Mungu sababu nimeanza kujua Mungu na ile mambo amenitendea. Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo umepitia mpaka ukaacha kuona kweli kuna tofauti ya Ukristo na kutokuwa Mkristo?
Mwaka wa 84 kitu ya kwanza nilibebwa na maji,
Mm-hmm.
na hata sijui vile niliokolewa. Nilikuwa nimeenda, singekuwa hai.
Ulikuwa wapi?
Mto nitakuonyesha tukirudi tu, nitakuambia simama.
Mm-hmm.
Tulikuwanga wawili, tulikuwa tumetoroka shule hiyo mwaka wa 84.
Ulikuwa darasa la ngapi?
Kwa standard 7.
Mm-hmm.
Yeah. Nilikuwa nimemaliza 7, alafu ikabidi nirudie tena. Kuko na mtu nilikuwa ameniambia nikirudi nikifanya vizuri anaweza nisimamia masomo, lakini kwa bahati mbaya akadedi wakati nimerudi. Yeah, mimi ningemaliza huko 79 80s huko, lakini sikumaliza hiyo, nilikuja kumaliza 80s.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Na sio mambo ingine, ni hii mambo ya mara tutoke hapa, mara sijui kuko na mganga mzuri, sijui anaenda yani vitu hingi hata sijui ni nini tulikuwa tunaambiwa.
Sasa Oh, kwa hivyo hata mambo ya uganga ulikuwa umeyafahamu kidogo.
Nilikuwa nimeanza kuifahamu.
Unaenda kwa mganga? Mganga anakaa.
Mimi nishapelekwa kwa mganga. Tangu nianze kuenda kwa mganga, sio kitu ya kwanza nilipelekwa na wazazi wangu. Tulikuwa tunaenda usiku kutibiwa ati tusifanywe nini, ati tusilogwe. Yaani mganga anakupatia madawa usilogwe na mtu mwingine. Nakumbuka tulikuwa tumekusanywa hii area ya nini vijana, tukapelekwa kwake. Sasa ndio tuende atutibu ili tusilogwe na watu wengine. Yeah.
Na aliwatibu?
Sasa alitutibu.
Mnakunywa dawa ama mnafanya nini?
Alikuwa anatupatia madawa na mambo ingine tu. Sasa huwezi kujua hii alikuwa anafanya nini.
Na ukaamini kwamba hutarogwa sasa. Na hata utapatwa na balaa yoyote.
Kwanza hiyo ndio tulikuwa tukipelekwa kwa mganga ulikuwa unafurahia. Sasa ukitoka pale unaambia mtu wewe nishike. Utajua mimi ni lakini hiyo yote tukakuja.
Sasa wakati ulikuwa unabebwa na maji, ulikuwa umeenda kwa mganga hapo mbeleni na maji karibu ya kubeba.
Nilikuwa nimeenda nini nikabebwa na maji. Baada ya kubebwa na maji,
Ni nini hasa kilifanyika? Niambie habari ya hii maji.
Tulikuwa tumetoroka kwa mboma. Tukaamua tuende Nairobi na miguu. Sisi tulikuwa tunaenda Nairobi na miguu. Sasa tukifika pale Chusiani, unaona mahali tulipandia hivi. Hiyo mto tulivuka hivi. Chini yake kuko na mkuyu na kuko na nini nyasi, sio nyasi na miange inakaa size. Hiyo ndio nilienda kushika hivi ili nikanini. Huyu jamaa mwingine alafu nikapinduka hivi. Anaitwa kama mimi Simon. Nikamshika hivi, nikamuinua, tukakaa hapo chini ya hiyo mkuyu. Hata napitanga hapo nakumbuka mambo mingi sana. Nakumbuka mambo mingi sana.
Kwa hivyo mkaepuka hayo.
Juu nakumbuka wakati huo tulikuwa tumekosana na wazazi juu ya kwenda ile maombi ya usiku. Tulianzisha maombi ya usiku kitambo sana, lakini hiyo ndio tulikuwa tunakosania. Unaona? So,
Hawakutaka uende kanisa yoyote.
Okay, ukitaja mambo ya kanisa ilikuwa ni kama umetaja kitu ingine. Na ninashukuru pastor tulikuanga na yeye anaitwa Pastor George Kithele. Ako sahi. Mtoto yake ni yule mwimbaji yule anaitwa Faith Kithele. Huyo mzee amesaidia hii area sana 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 sana. Amesaidia hii area sana. Alikuja hapa 1972. Ndio amefanya mboma zingine unaona ni kama inaelewa. Yeye ndiye amefanya hivyo. Pastor George Kithele.
Sasa Mungu akakuokoa kutokana na hayo maji. Halafu tena changamoto nyingine.
Ile mambo nimepitia, kitu ya kwanza kabla ya hiyo nini maji, nilikuwa Mombasa. Ile vita ya Kayambombo. Si unaisikianga? Mimi nilipata nyumba yangu haina nini? Haina roof. Nilibaki na chambali, sio viatu kama hii. Nilibaki na nguo moja hivyo bila nimesimama hivi. Tukachomewa nyumba. Wakati nilikuja, babangu aliniambia atanipeleka kwa mganga, na kweli alinipeleka kwa mganga. Kuongea ule ukweli. Alinipeleka kwa mganga. Mama wa huko mbele ya kabisa na huko. Vile nilichomekewa. Sikutoka na chochote, lakini kufika hivi niwaambia nilichomekewa. Kitu ya kwanza ile kitu alitoa, badala ya kuniambia pole, aliniambia ataniamsha kwa mama tuende kwa mganga, na alinipeleka kilazima. Kilazima. Si ati mimi napenda. Vile nilimtajia nilichomekewa na nyumba. Aliniambia kesho nakupeleka mahali. Asubuhi aliniamsha kitu kama saa 10:30. Kanipeleka kwa mama.
Akasema sasa basi, akatatua hiyo shida.
Sasa kama mali imechomeka imechomeka, hakuna kitu nimerudishiwa. Sio ni kama nikutupa. Yaani ile pesa yangu nilikuwa nimefanyia ndio ninampatia naenda nini?
Lakini wewe ulikuwa unaamini hao waganga kwamba wanakusaidia?
Hakuna mahali nilikuwa ninaamini.
Lakini kwa sababu ya wazazi.
Wazazi.
Na unajua wakati ule ilibidi watii.
Ni ile sheria tu. Ya kuwatii. Hata ndio nikuja hapa tulikuwa tunakosania hiyo. Alinipeleka kwa chief. Kwa chief. Hata Huyo chief ni hapa Kanyangi. Mama kamuuliza, kama ulikuwa unajua hii maneno, si mungetatua huko kwa mboma? Hii sio maneno ya kuleta huko kwa serikali. Yeye ana complain, anafaa nipeleke kwa mama. Na mimi naambia chief, kama ni kunifunga wewe endo kanifunge. Juu sitaenda kwa mama.
Yaani mama ni yule mganga.
Yule mganga. Nikamwambia vile niliruka hivi, sasa hii nimeanza kuona. Wakati huo sasa nimeanza kuona sasa ile matunda ya Ukristo sasa. Nikamwambia vile niliruka hivi sitarudi nyuma. Eli, shika mikono ndio hii unipeleke polisi. Niliambia chief ndio mtoto wake wa kwanza.
Wewe ndio mtoto wake wa kwanza? Oh, kwa hivyo hiyo ilibidi wewe ushike hiyo kidogo.
Si ndio? Na ile kitu tulikuwa tunakosania nilithi mali yake. Hiyo ndio tulikosania.
Oh, kwa hivyo na yeye anakuwa na kakitu. Unajua hapa Ukambani kunakuwa na kamuti.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Ah, basi sasa.
Hiyo ndio tulikosania na kuambia nililalishwa kwa Ponza Police Station sababu ya kukataa maneno yake. Land Rover ilikuja mpaka hapo ikanikujia. Ikiwa imetumwa na OCS sababu ya kukataa kurithi mali yake. Hiyo ndio tulikosania.
Na mali ni hiyo tu ya uganga.
Hata tukienda polisi alikuwa ananiambia si ukubali vile mzee anasema, na mimi nawaambia mimi siwezi nikakubali. Hiyo tu ndio tulikosania tu. Hakuna kitu kingine tulikosania. Kukataa vile anataka.
Uliniambia kwamba pia ulipigwa risasi hata ukapoteza meno yako mengine. Ni nini ilikuwa hasa?
Mimi ilikuwa siku ya Sunday kama leo. Sunday kama hii nilikuwa nimeleta viti kwa kanisa. Mahali tumetoka huko. Viti 6. Rangi. Na nikaambia pastor, hiyo wiki inakuja nitaona kama nitakuongeza hata kama ni 2 ama 3. Nikaenda, simeenda Nairobi. Baada ya kwenda Nairobi, hiyo Sunday ya tarehe 7 mwezi wa 3 2010 ndio nilikumbana na hiyo maneno. Nilienda kazi nikaingia vizuri. Saa ya kutoka tulikuwa tunasafirisha pombe. Gari kutoka kwa gate hivi. Gari ndogo ikakuja hivi. Ikakuja hapa mbele hivi. Ilipokuja hapa mbele hivi, ilitoka wanaume. Niliona wanne. Mmoja akakaa kwa ndani ya gari, wawili. Wanne, mmoja akakuja hapa mbele ya gari hapa, mwingine akapita hapa nyuma, mwingine akakuja hapa kwa dereva na mwingine akakuja hapa. Sasa mwenye alikuja hapa, mimi alikuwa ananiitisha funguo ya nini? Ya safe. Nikamwambia jameni, sisi hatubebangi funguo ya safe. Sasa hiyo si ni kama madharau. Wewe kama unataka mali, kuja ndio hii hapa. Kwani vile utang'ang'ana naye? Juu sisi hatubebangi funguo. Sisi yetu ni kupewa pesa, kutumbukiza hapa na kupelekea wenye wala na hesabu. Wanatuambia tuko na shoti ama hatuna shoti. Sasa ukiniambia nikupee funguo, itoke wapi? Niambia nataka kukuua, nikamwambia ni sawa kama unataka kuniua. Kachomoa hivi.
Risasi.
Sikale kadogo hivi. Kachomoa hivi, kalikuwa hapa hivi. Niambia nitakuua. Nikamwambia ni sawa. Kaniambia lala. Sasa unajua dereva amewekwa hapa chini. Huyu jamaa mwingine naye amewekwa hapa. Sasa mimi ndio nimebaki kwa gari peke yangu. Sasa kaniambia nitakuua. Lala. Akanikonga hivi. Pak! Hii ikavura hivi. Sasa nikalala kwa nini kwa steering hivi. Hiyo risasi ikaingilia hapo. Ndio hii. Ikatokezea. Sasa ajabu ni kwamba unaona hapa kwa mbavu hapa. Zimbabwe iko hivi. Ajabu ile iko ndio najua hii ni mambo. Hii ikapanuka hivi na hii ikapanuka hivi, shimo ikakuwa hapo katikati. Hii ingevunjika na hii ivunjike, lakini haikuvunjika. Sasa mwenye alinifanyia hii Maina Theater ndiye aliniambia, aliambia wale watu walikuwa wamenizingira. Juu anajua nitaamka, nikiamka sisahau na kanisa. Hiyo ndio ile kitu nilisikia nikiwa pale. Sisahau na nini?
Na kanisa.
Na kanisa. Hiyo ndio alisema. Alisema huyu atapona akitoka asisahau na kanisa. Alikuwa Mluhya na hata simjui. Lakini ile kitu nilisikia akiongea ni hiyo. Sisahau na nini?
Na kanisa.
Na kanisa.
Na ulikuwa umeoa na watoto.
Nilikuwa niko nao watoto. Sasa huyu unaona amekaa hivi, alikuwa na miezi sijui ni 6.
Huyo msichana mdogo.
Ule mnaona nimeshika hapo alikuwa na miezi 6. Aliachwa akiwa hajamaliza kunyonya. Na alikuwa anaongea. Nakumbuka vizuri nilimnunulia kamfuko hivi na kitabu moja ili nimpeleke next year, nimpeleke shule.
Shule.
Alikuwa kuandika kwake hata unamwangalia unaona ni sharp. Lakini alikuja akanyamaza pa. Huyo mzee ananiambia nitakumaliza. Life. Anakuja kwangu tunakaa hivi vile tunakaa na wewe, nitakumaliza. Ndio naona niko na uchungu mingi na huyo mzee. Lakini juu mmeniambia iwe iko hivi, lazima niombee. Nitaombea. Lakini alikuwa ananiambia nitakumaliza. Na kweli alinimaliza. Juu sasa niko na alama, singekuwa na alama. Ya, nilikuwa na kazi mzuri. Sasa hii nafanya kazi ya jua kali. Si unaona alinimaliza. Kusema kweli alinimaliza.
Unaamini ni yeye?
Alikuwa ananiambia, ninaamini sababu alikuwa ananielezea.
Alikuwa anakuambia.
Kama angekuwa ananielezea singeweza kuamini. Lakini alikuwa anakuja live mahali niko. Wewe nitakumaliza. Hivyo tu. Si ati ni kumwekelea, ni kulingana na vile yeye mwenyewe alikuwa anaongea.
Na ni baba yako. Sasa ilikuwaje basi ukahama? Sababu umeniambia kwamba hapa umenunua na tumepitia pahali umetoa shamba ya kanisa, ukaniambia pia umenunua, lakini niliona kama kwenu ni karibu sana. Ilikuwaje ukahama?
Hiyo shamba vile iko hivi. Si ile nimepeana si ni hii. Kwake ni hapa. Sipo kuna kanjia hapa. Hii shamba inashikana na hii. Na yote ilikuwa ya mtu mmoja. Mwenye hii shamba ndiye huyu ni mtoto mmoja alingawia pande hii na mwingine akangawia pande hii na mwingine pande hii. Ilikuwa wanaume watatu. Unaona? So pande hii baba amejenga ni kwa baba yake. Nyumba ilikuwa mbele ni ya ndugu yake. So hao hakuna kitu yao waninunua. Wanalithi mali ya baba yao. So pande hii nilinunua mabibi ya babu yangu ule mdogo wache ule amezaa baba, ndio wakaniuzia. Mmoja akaniuzia pande hii nimepeana, mwingine akaniuzia pande hii nyingine. Ya, mimi nimeuziwa na mabibi ya babu yangu.
Kwa nini ulikuwa unanunua, si ungerithi shamba ya babako?
Hii ya baba yangu hata pia yeye unaona mahali yako chini yake kuko na sehemu yangu iko hapo chini, amefanya kuniuzia. Hakunikatia, alisema ataniuzia na mimi nikamnunulia. Na hata iko na title. Niko na title.
Okay.
Yeah. Nilikubali
Sasa basi mbona, kwa nini ulikuja hapa lakini?
nilipokuja hapa, unaona vile mambo ilianza kuniandama, kazi ikaanza kupotea ovyo ovyo, sina hakuna kitu nimefanya nini, nasimamishwa ovyo ovyo, wewe usiingie hapa, wewe enda. Hakuna kitu, hakuna mtu tumekosana, lakini nafika hivi naonekana ni kama niko na mavi. Unaona? Sasa nikasimamishwa, hata sijui nilisimamishwa namna gani. Vile nilisimamishwa nikaanza kuhangaika. Vile nilianza kuhangaika, si unaonanga vile unatembea, mtu anakuambia usipite hapa, kuko na nyoka iko pale. Sasa naona wasee wanaanza kunitembelea. Sasa mtu anakuja ananiambia, unajua nini? Kuko na kitu nataka nikusaidie nayo, fanya hivi. Ukikaa hapa utakufa. Uenda uhame na usiambie mtu kama nimekuambia. Anachomokea pande hii. Nikikaa naona mwingine ananiambia, unajua nini? Usipohama hapa utakufa. Uendea hii. Sasa siku moja mwenda wazimu, uliza huyu mama ndiye alifanya tukanunua hii shamba. Mwenda wazimu alikuja akaniambia, wewe utahangaika mpaka siku gani? Wezi nini, wezi utafuta shamba mahali ingine. Si mwenda wazimu. Nikasimamisha mama, nikamshika mkono hivi nikamuuliza, huyu anasema nini? Haki kuongea ule ukweli. Niliuza ng'ombe on the spot mchana na nikatumana mwenye hii shamba nikampatia pesa na sikurudi huko. Wakati mzee alisikia nimenunua shamba, wakati alimesikia nimenunua shamba, ndio alienda kuniitia polisi, Land Rover ikakuja mpaka hapo. Mwenye shamba aliambiwa nilinunua hii shamba 60, I think 60, kama sio 66, 66 kitu kama hiyo, pamoja na ya wazee 70. Hii unaona.
66,000.
Yeah. Sasa aliambiwa atapewa hii times 3. Akakataa.
Huyo mzee.
Mwenye hapa akakataa akasema hataki. Ile aliitisha inamfaa. Na nikiona kama mchezo ile watu wanapita hapo, nikaitwa nikaambiwa leo nakuja kushikwa. Kwanza chifu akanipikia, chifu tumesoma na yeye, akanipikia akaniambia unashikwa leo.
Yaani ulikuja hapa kununua shamba na hukurudi kwenu?
Sikurudi huko tena. Nilifanya kuenda kuendea watoto. Wakakuja tukawa tunalala hapa.
Mkalala wapi sasa?
Kwa hii kijiji hii miti ilikuwa miti kubwa, ilikuwa size ilikuwa kubwa kuliko hii.
Ilikuwa ni mti tu.
Ilikuwa ni mti.
Mkapanga vyombo hapa kila kitu hivyo.
Vyombo tulikuwa tunaosha tunaweka kando. Saa ya kulala tunaweka hapa. Vyombo ziko hapo pande hiyo ingine. Hii mti unaona hii.
Na hata ukuwa umetengeneza popote hapa lakini.
Ilikuwa hivi vile hapa, wachana na hii nyumba na hii ingine. Hapa. Na hapa hakuna mti tulikuwa tumepanda. Tulianzia maisha pale. Ndio tukapewa mama mwingine pale akatupatia hizi bricks ikiwa nje choma. Akatupatia mwingine akatupatia 8, mwingine 1000. Ndio tukajenga kale kanyumba ka kijana. Na tukajenga yetu hapa. Hii tumefanya kupomoa hiyo, ndio tukajenga hii. Watoto ndio hao wanafuatana. Wanakuja kufanya mtihani. Sasa utaacha watoto.
Sasa watoto walikuwa wanaondoka hapa wanaenda shule.
Nilikuwa naenda shule.
Lakini jioni wanakuja kulala nje tu.
Nikuja tunalala nje.
Mpaka ukaja kujenga.
Nikakuja nikajenga.
Ulikuwa unasikiaje sasa wakati unajua ni babako amekuhangaisha mpaka huwezi kukaa kwenu? Na una ndugu?
Kuko na wakati ile niko na mandugu na alikuwa amewafukuza.
Oh.
Wako ng'ambo ile.
Oh, kwa hivyo.
Walifuata mama yao. Yeye alinifanya kunichukua nikae nilipi mali yangu. Ya kwanza nilikuanga na bibi mkubwa wake huyu. Akaua yeye. Alikuja akamwambia angalia hizi vitu zangu. Ai, akamwambia hapana. Kaenda akaambia mamake mahali nimemtoa. Alipoenda sema hizo maneno hakumaliza mwezi. Alimwambia live na akaambia mamake huyu hatamaliza mwezi, na kweli hakumaliza mwezi. Ndio maneno ikaisha hivyo.
Aliacha watoto.
Walichukuliwa na mama na babu zao. Nakwambia nimepitia mambo magumu magumu magumu. Mpaka nimekuambia wacha sasa hivi unaona niko na mwili. Kama kungekuwa na kitu kama hii nichukue video na uonyeshe hiyo picha ya wakati huo. Natoa machozi. Nimevumilia mpaka nikapata hiyo kanyumba, nikapata ile kanjiko kengine nilikuwa nimekatengeneza kidogo hivi. Ndio nikajenga ile.
Ulikuwa unatoa pesa wapi sasa ya kufanya hii kazi yote na hukuwa na kazi?
Pesa nilikuwa niko na ng'ombe, zilikuwa zinaenda work ni nini, unaniambia unataka unanipatia kama 200, ninaenda kwa huyu mzee, ninaenda kwa ule mwingine. Nikakusanya pesa. Ndio mwenye alinipeleka kwa kwanza akanikujia hapo. Niambia sasa juu ya university nataka uniwekee nini beacon. Mimi nilienda huko hakukuwa na nyumba. Ni ile mboma nilikuonyesha pale na ile ingine pale mlikuja mkanipigia simu. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa kaploti hiyo na hii kanyumba hapo. Hii tumetoka mahali tumekuwa tumekaa, imejengwa nikiwa ninaisimamia na mwenyewe akaniajiri nikakuwa caretaker. Yeah, na hizo manyumba ingine inateremka hivi. Yeah, mimi ndio nimeisimamia. Sasa wakati nilienda, huyo jamaa aliniambia nyewe unaweza ona huko ni kichaka, lakini wacha nikwambie kuko na siku utapika kule na uma. Yeah. Sasa hii mimi mtu ananiambia hiyo matili yangu tengenezee changalawe mawe takuja kujenga. Akikuja anapata, namwambia hii ni lori 2, hii ni lori 3. Na tunaanza mjengo. Mimi ndio nachukuanga watu. Si ni baraka.
Baraka imekuja.
Unaona?
Kwa hivyo umeona Mungu katika maisha yako licha ya kwamba umepitia changamoto.
Hapo nimeona Mungu. Hata nikisema nikipeana shamba, napeana shamba sababu ya ile furaha niko nayo. Napeana shamba ile furaha niko nayo.
Sababu hujaona amani kwa miaka mingi.
Silali. Saa yote ni kuhangaika huku na huku, huku na huku. Lakini saa hii Nakwambia niko na furaha. Niko na furaha. Hata nikipata ingine saa hii, hata saa hii ndio nilikuwa hata uliza mama juzi ndio nilipiga hesabu nikasema na kweli pale hivi ndio nilikuwa naonyeshana pale. Unaweza kuweka kanisa pale. Yeah. Mimi nilikuwa hata nikaita pastor nikamwambia kuja hapa.
Popote pale uko na shamba unataka kupeana ya kanisa.
Alikuja hapa hapa nikamuita nikampigia simu nikamwambia pitia hapa. Nikamwambia mama unajua niliamuka hivi. Nilikuwa ninalala hapa nikamwambia unajua nini? Nimeambia pastor apitie ni nini? Nikamwambia sasa nataka nipeane hapa hivi. Niambia hapa ni kidogo. Sasa hii ningekuwa nimepeana. Yeye ndiye alinikataza. Nilimwambia nataka kupeana hapa. Nikamwambia kuko na kanyumba. Sasa kaniuliza watu watasimama aje na gari ikikuja, na namwambia Mungu atatafuta nini njia nyingine. Hapa ningekuwa nimepeana hapo.
Haya mtazamaji, tutachukua break kidogo, lakini umesikia vile watu wanapitia magumu. Kuna giza ulimwengu, na kama hujamfahamu Yesu kama mwokozi wako, basi giza ni nene. Lakini ukimfahamu kama ndugu Simon amesema, unakuwa na furaha. Na yeye bado hajabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Amejitoa, ametoa shamba, na anasema popote pale kutakuwa na shamba. Ile shamba inaitwa kwa jina lake, atapeana kanisa. Sijui kama wewe umemtolea Mungu nini. Basi usiende mbali, tulie tu, tunarudi hivi karibuni tu atuambie sasa hii nuru ameona, ameiona kivipi. Karibu tena mtazamaji wetu wa kipindi cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita, na tulipoanza kipindi nilikuambia kwamba leo tumetembea ndani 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 ya Ukambani, hizi sehemu za Kitui, na tukaja kuona mmoja wa wale ambao Mungu ametendea maajabu. Kwanza kusikiza redio na kufanya uamuzi kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pili, kutoa shamba lake mara moja hivyo ili kujengwa kanisa. Na amesema ni kwa sababu Mungu amemtendea mema na tena mengi. Na kweli amehadithia maisha amepita, maisha ya kupelekwa kwa waganga, maisha ya kupata ajali, maisha ya karibu kubebwa na maji, na mengine mengi. Ana mtoto mgonjwa, amefukuzwa nyumbani, lakini huyu ndugu yetu Simon Mailu bado angali anampenda Mungu. Sasa ndugu Simon, tumekuja kwa sababu ulisikiza redio na ukafanya uamuzi. Redio yetu inayoitwa Wikwatyo. Ilikuwaje ukaipata? Ulijuaje hii ndio Wikwatyo?
Najua hapo mbeleni nilikuwa nasikianga Wikwatyo, saa ingine naithrow hivi. Alafu siku ingine tukiwa kwa masisi nikapatana na Pastor Kioko. Nikasikia neno.
Akihubiri kwa mazishi.
Nani huyu mwingine naye tukapatana. Sana sana Kioko ndio tumepatana kwa muda mrefu. Sasa nikafikiria hii kanisa. Na unajua tu, wakati ilikuja huku tulikuwa tunaidharau kuongea ule ukweli.
Haiko mbali na kwenu, nimeona, nimeambiwa kuna moja karibu pale sokoni.
Tulikuwa tunaidharau.
Kwa nini?
Ni kama yani sijui watu walikuwa naidharau kwa nini. Sasa haikuwa imeingia nini. Sasa watu walikuwa nakimbizana na hizi wanasiita nini full gospel sijui nini. Hiyo ndio wanaona ni kama kuko na Mungu. Lakini wakati nilisikiza kuko na pastor mwingine Mkisii alikuwanga ananitembelea hapa anaitwa, nasikia amehamishwa hapa sijui nya.
Nyamari.
Ni rafiki yangu sana. Alikuwa anakuja hapa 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 hapa. Wakati tulijuana alikuja hapa. Na mahubiri yake, yani mafunzo yake kuko na mahali nilete hivi. Unaona? Alafu nikaanza kupatana na hizo kanisa wakati ninaenda Nairobi.
Kona sio kama hao wengine, si ati ni kuwadharau, lakini kuko na tabia sisi sijui ni Waafrika ama ni nini tuko naye ya hapa ya tumbo. Badala waambie watu ile neno vile iko, nataka kufanya hivi hapa juu. Ukweli nafanya hivi ili upate
Sadaka.
Upate sadaka. Sasa siku moja nilikuwa sana sana nilikuwa nasikiza nini Mosie. Sasa nikaanza kuweka Wĩkwatyo. Wĩkwatyo. Sasa wakati Pastor Cyrus alitoka hivi ndio nani akaingia Pastor Mbithi.
Pastor Mbithi.
Sasa hapo ndio imenivutia. Juu nakumbuka wakati alianza na nini? Sikumbuki vizuri, lakini ile kitu alianza nayo ya pili akaongea mambo ingine hapo nikajua pia. Mpaka nikapigia hao watu wangu. Nikawaambia watoke, nilikuwa nimewapeleka Mosi. Nikawaambia watoke hapo waende Wĩkwatyo. Juu step kwa step, step kwa step, step kwa step. Unaona? Ikanifanya hivi, nikakaa hivi.
Ukafunguka macho.
Kwa macho. Ndio nikatafuta namba ya huyu.
Ya Pastor Mbithi.
Mimi ndio si yeye alinipigia, mimi ndio nilimpigia. Nikamwambia kulingana na vile nimesikia mahubiri yako unaambia watu, kama unaweza kuja tuonane macho kwa macho, naweza kukupatia mahali utengenezee watu kanisa. Hiyo neno huwa nawaambia hapo. Akaniambia tutakutana. Siku ile alikuwa ananitafuta, sijui simu naye ikakuwa sijui ni network ama ni nini. Asubuhi vile niliona message yake nikampigia. Ndio tukapanga siku ya leo.
Kwa hivyo uliona kama hayo maneno yalikuwa tofauti sana na yale umesikia katika makanisa yale ambayo umekuwa.
Maneno nakuambia saa hii tukifuata hiyo maneno, hata saa hii tunaweza kuwa tuko mbali kabisa. Shida ni hapo.
Ni tumbo.
Na si umewaona? Tuongee ule ukweli, umewaona. Badala waambie watu ile ukweli, sana sana ni hapo.
Ni ukweli gani umeona? Unajua wewe hata hujaingia kanisa lakini ni kama umeona kitu. Nilisikia ukisema kwamba uliona, yani kulingana na wewe kwa miaka mingi hujasikia mhubiri akihubiri kutoka Agano la Kale.
Ya, sio wengi. Ai, kulingana na vile nimesikiza hata mahali naendanga kanisa. Naweza sema ni yule pastor niko naye lakini hajaingia ndani ndani sana. Ndio nasikianga akiongea. Mahali ingine nasikianga watu wameingia hiyo agano la zamani ni Catholic. Hao wengine sio sana. Anagusa kamoja pale anarudi pande ingine haraka haraka. Pia, pia. Na si umewasikia, si ati ni kuwasambulia, na hatutaki hivyo, tunataka waelewe na neno la Mungu na wahubiri ule ukweli.
Unakuwa na Biblia yako?
Mimi niko na Biblia hata iko hapo. Hata ule nikamnunulia huyo bibi ya kijana yangu, nilimwambia mimi ile kitu sio mambo ya mchanga, hata nimemwachia mali, nilimwachia Biblia ndio ule. Hiyo ndio nilimnunulia, nikamwambia bwana yake shika. Hiyo ndio ile kitu mimi nimewapea. Mambo ya shamba no, mambo ya kuku no. Biblia. Na nikaona hao. Yeah. Na si hao peke yao, nimewapea watu wengine, hata wewe tunapatana, mimi nasema kipanikiwa nikipata 500 anunua Biblia na kuletea. Nakwambia mimi ile kitu nilipata badala ya nguo ndio hii. Ni wengi nimewapea.
Mbona unakuwa na hamu sana ya kupeana Biblia? Na wewe umetoka unaniambia unasema yani vile unavyoeleza juu ya maisha yako, umetoka huko kwa giza ile ya uchawi na uganga na
Nimetoka kwa hiyo giza. Sikufichi, nimetoka kwa hiyo giza ya uganga. Na ile mambo nimepitishwa ni ngumu. Ni ngumu.
Sasa ukaona zawadi kubwa unapatia mtu ni Biblia.
Hiyo ndio ninapeana. Nimekuambia ndio hao. Nimepeana mingi.
Siwezi kutaja, lakini ile kitu nanunua. Hata kuko na mahali ingine tulienda chadhi hii ya harusi. Mimi niliamka na Biblia nikaenda nikapeana. Nikaona kila mtu amekaa hivi. Naanza kurudi reverse. Juu hiyo ni pimbo kali hiyo. Hiyo sicheze na hiyo. Hiyo ni pimbo kali.
Sasa umeniambia kwamba una mtoto mgonjwa. Ni nini hasa kilifanyika kwa huyo mtoto?
Mimi sasa siutaki nikuambie ati kulienda hivi. Mtoto alikuja akanyamaza pa.
Peke yake.
Na kuko na wimbo alikuwa anatuambia atatupeleka nchi ya Kanaani. Kuko na wimbo inaimbwa tawapeleka nchi ya Kanaani. Yeye alikuwa naimba. Alikuwa mtu wa kwanza ikifika Sunday pa. Unaona? Na kuko na hiyo wimbo na kuko na wimbo. Alikuwa anaimba wimbo nitawarudishia ile imekuliwa. Kuko na nitawapeleka Kanaani. Kuko na nyimbo alikuwa anaimba. Lakini alikuja kunyamaza pa. Na hivyo. Na sisi tukanini. Sasa tukashindwa ni nini? Kusema ukweli, hii uwanja na ile ingine iko pale imekanyanga watu wa Mungu. Imekanyanga watu wa Mungu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukuambia ati ni nini, lakini tukifuata ile mambo ya dunia sasa. Mzee alikuwa anatuamkia asubuhi na kukongea. Utajua mimi ni mwanaume. Hiyo ndio alikuwa anatuambia. So iwe ni yeye, Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo sisi hatutamwekelea ati ni yeye, lakini yeye alikuwa anatuambia nini? Na mambo mengine mengi. Kwa hivyo mtoto wetu alikuja kunyamaza hivyo. Tushampeleka kila pahali, tumeshindwa.
Mahospitali yote.
Tumeshindwa.
Wewe mwenyewe ulijaribu kwenda kwa waganga, yaani ukajipeleka tu kwa hiari yako wakati hukuwa umemfahamu Yesu?
Mimi nishaenda sababu ya hii mganga, huyu mtoto wangu nishaenda kwa waganga watatu mimi mwenyewe, wache mambo ya wazazi sasa. Ya, mimi mwenyewe nishajipeleka huko. Ya, napatana na mtu anakuja ananiambia hivi, mwingine ananiambia hivi. Mpaka nikajipeleka mimi mwenyewe, nishampeleka. Si ati sijaenda. Kuna haja nikwambia sijawahi enda, ni mimi nishajipeleka sababu ya mtoto wangu ili nipate nini, nione mwangaza. Yeah.
Na hiyo yote haikuleta faida.
Hakuna kitu.
Sasa kuna mtu ambaye anakutazama naye anang'ang'ana kabisa na maisha magumu, na pengine pia anasema si nijaribu, nimechoka na mahospitali, si nijaribu tu nione kama nitafaidika hapo. Naona kuna kitu hapo kweli.
Sijui kama iko. Ndio tukianza kuongea mambo, unajua saa ingine huwa ukiwa na ile nini ndogo unaongeanga mambo ya nchi. Unaona? Na saa ile unaongea nilikuja kukundua badala mambo ya nchi ikikukujia wewe chukua Biblia na wachane na hiyo. Lakini sasa ukianza kufikiria utajipata umeenda kwa ule mganga. Lakini nashukuru Mungu kwa saa hizi waganga saa hizi kuwapata hivi ni ngumu. Zamani ilikuanga, yani ilikuanga ni niweke bendera pale, niweke kibao, lakini siku hizi hakuna. Ni sehemu chache naonanga na huko ndani ndani. Hapa kwetu kama wako hawezi fika tano kama wako. Wengi wao wametupa vitu zao, wamekuja kukundua haina faida. Uzuri ni hiyo. Wengi wao wamekuja kukundua ni kitu haina maana.
Ama hata pengine wamegundua walikuwa pia wanadanganya watu.
Si ndio hiyo? Niko na wamama pale mama mmoja nilifanya hivi, hata huyo ndiye aliniambia. Mama mgongwe. Nikamwamkia asubuhi nimjaribu. Kaenda nikamwambia unajua nini? Alikuwa mganga, nikamwambia unajua nini? Kabla ya huyo nilipatana na shosho ya huyo ni yani tukiwa kwa ukoo ni shosho. Kapatana, kamwambia nilikuwa nataka kuangalia mama ya bibi. Kamwambia mtoto ameendelea. Yeye aliniambia wacha nikwambie. Na huyo mama ndio tulikuwa tunaogopea tukiwa wadogo. Tukimuona hivi
Mnatoroka.
toroka. Sasa vile tulipatana na yeye nikamwelezea mtoto ameendelea. Unajua aliniambia nini? Wachana na hii mambo ingine, angalia Mungu.
Amen.
Nikasikia nimepata nguvu. Ndio nikaamkia huyu mama mwingine alikuwa amechoma vitu yake. Mwambia na hiyo shosho nimekuja nini?
Nataka unisaidie, mtoto wangu ni mgonjwa. Akaniambia, we mjinga, toka hapa wewe. Wacha nikwambie, mimi hiyo vitu nimekimbizana na hayo hakuna faida. Na hayo ukifika kwake utaona hakuna maendeleo hata saa hii. Kaniambia hiyo vitu nilikuja kugundua ni vitu ni nini. Ndio ile nilichomea pale na nikaita pastor fulani akanichomea. Enda uangalie kanisa la Mungu. Kamwambia amen shosho. Mimi nilikuwa nataka kumjaribu na nikatoka nikaenda.
Kwa hivyo ni kudanganya watu tu.
Nikudanganya. Hakuna mafanikio napata hapo. Na hakuna maendeleo, juu ile maendeleo ni kuvuruta mwenzako unamweka kwa shimo. Hakuna ati waje nikuvukishe hii kwa hii shimo ati tuende ng'ambo ile. Hapana, wewe ingia hapa kwa shimo. Hiyo ndio wanataka. Hakuna mganga anakusaidia anakuambia ati utapata nini. Hakuna.
Lakini licha ya hayo, changamoto hizo zote ambazo umepitia, Mungu amekubariki.
Wenyewe amenibariki. Hata mimi nasema
Watoto wamesoma, wengine wako shuleni na amewaweka hai. Na naona umejenga boma mzuri sana na umenionyesha shamba ambalo lile umetoa kwa kanisa na nimeona hili. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwema kwako.
asante.
Ombi lako ni gani sasa?
Mimi ile kitu naweza sema kubwa kabisa ni maombi. Hakuna kitu kingine. Na ile kitu mimi sitaki uniletee kuku, sitaki uniletee ng'ombe. Ile kitu mimi nataka kwako, msaada ile kubwa, maombi peke yake. Achana na mambo ya pesa. Hii pesa inapita tunaiacha hapo. Lakini msaada kubwa ni maombi. Hiyo ndio nataka kwa kila mtu. Maombi peke yake. Hiyo ingine
Na unajua Mungu atafanya hayo ambayo umeombea. Sasa kuna wale tunapomalizia, nataka usaidie mtu ambaye bado hajaamini kwamba Mungu hujibu maombi, sababu naye bado anakimbilia waganga. Utamwambia nini?
achana na hiyo. Hata ukiona mtu anakuambia tuende kwa mganga, ati nimeona mganga ati mzuri, katana na hiyo maneno yake na kemea hiyo pepo itoke kwako. Usipatwe na hiyo ati oh, ako wapi? Ati ako huko Chulo. Ung'ang'ane pesa uende ukimwaga hiyo pesa, pepa pelekea wale watoto wajiwezi, wanunulie chakula. Ama yule unajua kama ni school fees amelemewa, hiyo pesa peleka hapo, apeleke mtoto shule.
Nimeshukuru sana Simon. Na hayo maombi ninajua yatakuweka huru na Mungu atakubariki.
Na mimi nakwambia, juu najua na ndoto yangu mimi nalalanga hivi, naona nikijenga kanisa.
Amen.
Naona nikijenga kanisa hivi, nisimame niseme lete hii mawe hapa hivi, lete hii cement hapa.
Amen.
Hiyo ninakuanga na hiyo.
Utajenga. Utajenga. Kwa sababu hilo ndio ombi lako, utajenga. Haya basi, mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, naamini umesikia kwamba maisha ya ulimwengu huu yanaweza kukupeleka pabaya, hasa wakati umelelewa katika familia ambayo imeishi kwa giza, ama pengine wewe mwenyewe ukaamua kujipeleka kwa giza ukiamini kwamba unajitafutia mazuri. Lakini ndugu Simon ametuambia kwamba amepoteza mali nyingi hasa kwa kujaribu waganga sababu ya zile shida ambazo amepitia. Na wakati huo hakuwa anajua Ukristo hata kidogo. Tangu agundue huyu Yesu ameamua, na sasa ameamua kuwa Mwadventista Msabato. Tunashukuru Mungu, na amesema kwamba kile tu anataka kwetu ni maombi. Popote pale ulipo, naomba ukaendelea kuombea Simon pamoja na familia yake. Ana mtoto ambaye ni mgonjwa kidogo, na tunajua kwamba kwa neema ya Mungu atapona. Tunakushukuru kwa kujiunga pamoja nasi. Mungu akubariki. Tunaamini tutaonana wiki ijayo tunapokuletea kipindi kingine. Na mpaka wakati huo, Mungu akubariki.